Ndiyo mjomba wa familia.
Kwa namna kubwa kabisa, kipindi cha Uhondo tunataka tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amepambana kwa kiwango kikubwa mno kuleta ruzuku ya shilingi bilioni 65 kwa mwezi huu, mafuta
Bilioni bilioni.
Mama.
yapungue na yamepungua.
Mama.
Mama oye!
Makofi
Mama umeupige mwingi, mama unaweza.
Mama safi!
Safi.
Mama oye!
Oye.
oye!
Nani kama Rais Samia?
Hakuna kama mama.
Hakuna. Sasa nataka niwaambie jambo. Mheshimiwa Rais hili ameliona kwa muda mrefu, na kawaida mafuta yamepanda takriban dunia nzima.
Najivunia kuwa mwanamke. Ndio.
Kuna baadhi ya maeneo mafuta yamekuwa kero, na kama asingelifanya hili Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kupitia na Wizara ya Nishati, ina maana leo mafuta ingekuwa kuanzia shilingi 3000 kwenda mbele.
Ndio. Kwa hiyo unataka kuniambia leo mimi gari yangu naijaza full tanki
Lakini ni shilingi 2969 petroli una na tisa, amepunguza.
2999 petroli.
Makofi tena kwa
Mama,
Asante mama, asante mama,
Mheshimiwa Rais.
tuna imani naye mama.
asante.
Oya, oya, oya.
We, tuna imani na Mama Samia.
Mama.
Oya, oya, oya. Samia kweli.
Mama kweli kweli kweli
Kweli.
Kweli, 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 kweli kabisa.
kweli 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 Samia.
Samia kweli.
Kweli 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 Samia.
Kweli. Samia.
Mama, asante, asante mama. Asante kwa kutujali, asante kwa kututhamini, asante kwa kutupambania. Hakika una uchungu na sisi wa Tanzania.
Sasa kwa hili tuna imani kabisa baadhi ya bidhaa zitapungua kwa sababu usafiri, mafuta ya petroli
Lazima
Yameshu.
yamepungua, dizeli imepungua, mashine zinazozalisha vifaa mbalimbali zinazotumia mafuta ya dizeli, mafuta yamepungua.
kabisa.
Kwa hiyo tuna imani kabisa Mheshimiwa Rais ameliona hili na ameona wananchi wake wanyonge wanahitaji kupata ruzuku hii, akapunguza mafuta huku, sisi tunaenda naye sambamba.
Naanza kuendesha gari, naanza kuendesha gari yangu.
Mimi kwanza ile IST ya mke wangu nairudisha.
Full tank.
Nairudisha maana sikuwa natembelea gari ile kwa sababu gari ile mafuta alikuwa amepanda. Leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, sawa, mwenyekiti taifa wa Chama cha Mapinduzi, karudisha leo mafuta yameshuka.
Kabisa.
Mimi naendesha tena IST ya mke wangu ya nini? Mambo leo narudisha ngoma yangu ile.
Kama kawaida.
Mambo haya hapa sasa hivi.
Naikaa kwenye Discover yangu namna ya akitoka na mimi na shida na baje bosi wangu maje akitoka kupakia na pakimie.
Wewe.
Mafuta yameshuka sasa.
Mimi mwenyewe gari yangu inatoka bandarini. Gari yangu inatoka bandarini. Nilikuwa nahofia, lakini sasa hivi naanza kudrive mdogo mdogo.
Mlikuwa mna hofu?
Pepe.
Ndio.
Mambo yanakwenda.
Swala la kutokuja kuendesha mniache kwanza kidogo.
Hata dereva atamtafuta.
Lakini gari itatoka.
Sasa nataka niwaambie siri kubwa. Kupitia hili jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya, bidhaa nyingi zitashuka bei.
Kabisa.
Mchele unaotoka Mbeya utashuka kwa sababu mafuta na yenyewe pia yameshuka.
Tuna imani kubwa, tuna imani.
Maharage yatashuka bei kwa sababu pia mafuta yameshuka bei. Kwa hiyo usafiri sijui umekuwa tabu, sijui mambo gani, hakuna tena visingizio. Na Mheshimiwa Rais ataendelea kufanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa. Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana.
We love you, we love you, we love you.
Naomba kidogo tumuombee dua Mheshimiwa Rais.
Tumwombee dua mama.
Amina.
Mwenyezi Mungu tunakuomba,
Amina ya Rabbil Alamina.
Amina.
kambariki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Amina ya Rabbi.
Amina.
kamfanye kuwa kiongozi ambaye mwadilifu,
Amina, amina ya
Amina.
kiongozi ambaye anapenda haki za wanyonge kuzifanyia kazi,
Rabbil Alamina, amina. Amina ya Rabbi.
Amina.
kiongozi ambaye anapenda wananchi wake kwa unyenyekevu hali ya juu.
Amina ya Rabbil Alamina.
Amina.
Mwenyezi Mungu kamtie afya, mwenye
Amina.
Amina.
usida na yeye ateketee.
Amina.
Amina ya Rabbi.
Aliyekuwa anasema kwamba rais huyu tuone atafanya nini, haya ndio yanaonekana leo jua la utosi la mchana.
Amina ya Rabbil Alamina.
Kabisa.
Mheshimiwa Mwenyezi Mungu tunakuomba umbariki sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amina ya Rabbi, amina.
Azidi pamoja na baraza lake la mawaziri, sawa,
Amin.
Amina ya Rabbil Alamin.
azidi kuwabariki viongozi wote ambao aliwateua kwenda kufanya kazi kwa wananchi.
Amin.
Basi atendeke mazuri mengi na haya kuzidi zaidi ya hapa.
Amina ya Rabbil Alamin, amina.
Tuzidi mibarabara, tupate mibarabara zaidi tuliokuwa nayo.
Amina ya Rabbi, amina ya Rabbi.
Amin.
Tupate ndugu yangu miukumbi ya arena zaidi tuliokuwa nayo.
Amina ya Rabbi.
Amin.
Amina ya Rabbil Alamin, amina ya Rabbi, amina, amina.
Tutembelee kwenye matreni yetu ya umeme zaidi tuliokuwa nayo.
Amin.
Mwenyezi Mungu kamtie afya Mheshimiwa Rais, kamtie baraka za kutosha.
Amina ya Rabbi.
Mheshimiwa Rais, tunakuombea dua hii, si watangazaji wa kipindi cha Uhondo.
Sisi hapa, sisi.
Ukangale, ukangale, ukawe mtu wa kupendwa, sio mtu wa kuchukiwa.
Amina.
Mwenyezi Mungu kamtie afya, umpe uzima na baraka tele.
Ndiyo, amina ya Rabbi.
Mwenye usida na wewe mdomo wa chini umpinde uende kushoto na kulia.
Tena uende kushoto.
Kama kapigwa stroke.
Na siku moja tuitwe Ikulu ya Rabbi. Tupende
Amina.
Makofi tena kwa Mheshimiwa Rais.
amina.
Na hii